Mwaka huu tumebadilisha approach. Wataalamu wameandaa design, kwa hiyo kila mtu unaona unapandwa Dodoma sasa, mwisho wa siku ni pattern na njia za kutembelea.
Tukipanda tuwe tumepanda na iwe endelevu. Ninaitaka Dodoma ya kijani.
Sawa kabisa.
Na nyinyi jiji muwe wasimamizi wakuu wa kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa mpya.
Makamu wa Rais mgeni wetu rasmi akipanda mti huu ambao unajulikana kama ni mti maji au mdodoma au kwa lugha ya kitaalamu Poecilia emetica.
Pale nyumbani kwako we panda walau miti mitatu tu, tumesema miti miwili ya matunda, mti mmoja wa kivuli. Watoto wangu kule nyumbani muwahimize wazazi wapande miti.
Sisi kama Apicare International tunaishukuru Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira kwa kuwa imeamua kushirikiana pamoja na sisi katika kufanya zoezi hili hapa.
Ruksa kupanda mti huu unaitwa msabuni. Ni asilia unapandwa sana Dodoma miaka ya nyuma mingi, lakini kwa jina la kitaalamu unaitwa Sapindus.
Mimi siku zote nawaambia chimba shimo, nenda chini futi 3 na upana futi 3. Kwa nini kwa Dodoma ni muhimu? Kwa sababu ya hali yetu ya mazingira ambayo mvua zake kidogo si za uhakika. Kwa hiyo kale ukubwa wa lile shimo angalau unaweka maji ya kutosha.
Sasa nawataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, halmashauri, wakurugenzi, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, mkasimamie kupanda miti. Sasa sio hiari tena, ni lazima. Ndio uhai wa taifa, tuione kama ni vita ya kuokoa taifa letu. Sawa sawa na Wazanzibari walivyoona kwamba sasa imetosha, tumenyanyaswa ya kutosha, tumfurushe huyu mkoloni. Kwa hiyo na sisi tuone kwamba tumeharibu sura ya Tanzania ya kutosha, na sasa tunao wajibu wa kuijenga upya.